Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafiina mustafana maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri mqidari alazim, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na meza kuu yote na wenyeji wetu Kigamboni, kazi niliyopewa ni kukukaribisha kwa ajili ya kuzungumza na Waislamu wote, lakini kila kitu kina makamu yake na kila kitu kina nafasi yake. Umbali wangu kukufikia wewe kidaraja hailaik mimi kuifanya kazi hii mbele ya Sheikh Jongo. Nimuombe mzee wangu Sheikh Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, yeye anafanana na hili, aje kufanya kazi hii ya kukaribisha. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Kitoweo Abdallah Hamisi Ulega, Mheshimiwa masharifu na mashekhe, Mheshimiwa Sheikh Alhadi Musa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, Mungu atujalie turidhiane kwanza mimi na wewe. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu, Mheshimiwa Sheikh Uthman Isa Uthman, mjumbe wa Baraza la Ulama, Waheshimiwa Waislamu wa Kigamboni, lakini kwanza kina mama, yupo Mheshimiwa Mariam Mtambo ambaye ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa jumuiya ya kina mama. Lakini pia tukwambieni kwamba itifaki imezingatiwa. Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, msisahau kuwa sisi Waislamu ametuandikia kitabu cha maadili na amekileta kwa anwani semayo ni nani wa kulaumiwa. Nionavyo mimi kama mjumbe wa Baraza la Ulama Waislamu wa Tanzania, kile kitabu toka kimezinduliwa, lakini kwa upande wetu hatujakipokea kwa uzito unaostahiki, na hata kukifanyia kazi ndo kinakosa kabisa, kwa sababu toka kimezinduliwa baada ya siku mbili tatu sisikii tena kutajwa, na wakukitaja hakuna ili isipokuwa ni sisi Waislamu, kwa sababu mtu ushabikie lako, na kama ikiwa wewe mwenyewe hushabikii, nani atakushabikia? Sasa Mufti amefanya kazi ile kwa ajili ya maslahi ya anaowaongoza, nao ni Waislamu kwanza kabisa, kabla mtu mwingine yeyote, kwa sababu lazima tukubali maadili katika nchi yetu yameporomoka, na watu wanaoweza kuyarudisha yakawa katika kiwango kinachotakiwa hakuna ila ni Waislamu, kwa sababu ndio wenye kitabu cha maadili, Qur'ani tukufu, na kwa sababu ndio wenye sunna za maadili, ni sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ingalikuwa tumemuelewa Mufti kwa kitabu kile, ingelikuwa katika misikiti yetu kila baina al-maghribi wal-isha inasomeshwa Riyadhus Salihin, kwa sababu ndio kitabu cha maadili katika Uislamu. Imamu Nawawi amekusanya ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa lengo la maadili, adabu na namna gani mtu awe.
Jamani, maneno mazito yanayotoka kwa kiongozi alafu tunaongea, maana yake ni kwamba tunaogopa, sijui kama huo ujumbe unafika. Tunaomba utulivu jamani.
Sasa sioni Riyadhu Salihina inasomeshwa ndani ya misikiti baina al-maghribi wal isha kama ada za wazee wetu zamani. Darsa zile zimekufa. Ili kuonesha kwamba tumemwelewa mufti na juhudi zake, ningeomba kwa kadri iwezekanavyo kitabu Riyadhu Salihina cha Imamu Nawawi rahimahullah kisomeshwe, kwa sababu maadili yanayowashinda wenzetu yako mle. Utelezi tuliouteleza unanyoshwa kupitia kitabu kile. Jana Ijumaa, khutba ya Ijumaa niliyoitoa Manyema, nilizungumzia kuhusu kofia, uvaaji wa kofia. Leo ishakuwa wale ambao wanajifanya Waislamu sana, paji lao la uso wameliziba na wanasujudu hivyo hivi. Inasihi swala ya Muislamu akiwa amefunika paji la uso? Lakini kwa kuwa kofia zile zinavaliwa kiburi kiburi, na mtu anataka aendeleze kiburi chake, basi mpaka kwenye swala hivyo hivyo. Na niliwaambia pale msikitini kwamba kilichompeleka Ibilisi pabaya, Ibilisi alikuwa havuti bange wala havuti sigara wala hatujapata kusoma katika Qur'ani Ibilisi kazini. Eti ushapata kusikia Ibilisi kazini? We Sheikh Asman Maalim, ushapata kusoma? Lakini kilichomponza kibri. Sasa leo adabu zinazofundishwa na baadhi ya wenzetu, tena mashehe wanafundisha kibri. Watoto wao, wanafunzi wao hawajui kumwamkia mtu, hawajui kutofautisha baina mkubwa na mdogo. Manake wamefundishwa kibri na mpaka wamekuwa kwao ni jambo la kawaida. Nitoe wito, nikuachie shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, hili nalo ulipigie kelele. Haiwezekani mufti wa Tanzania atunge kitabu siku ya pili kimekufa. Hiyo ni aibu, kitabu kile. Wakati nimewasikia watu wengine ambao si Waislamu wamesema kile kitabu ni muhimu sana, nimewasikia. Ilibidi sisi ndio tuseme, wao hata wakikisifu lakini hawatokifundisha sana. Sasa nisichukue muda, nimwachie mwenyewe Mheshimiwa Mufti, kwa sababu hii hadhara ni yake. Na kwa taarifa yenu, hii hadhara ndio nusu fainali, na tukitoka hapa insha Allah sote, asibakie mtu. Mheshimiwa Waziri, usiniache kwenda kwa Mndolwa, sina nauli, unichukue katika gari yako, hata katika buti uniweke, niende kwa Mndolwa Korogwe. Pale Korogwe ndio kambi kuu, tarehe 16 ndio kambi kuu ya kuja katika fainali, kwa sababu mwenyewe mufti anakwenda kupiga push up pale ili aje katika fainali msikiti wa Manyema Kariakoo, Dar es Salaam. Sasa haiwezekani mimi nihimize watu alafu mimi nikosekane kwa Mndolwa, lazima niwepo. Alafu tunatoka kule sasa, Wazaramu wamesema kidile mwali wapi? Manyema. Kwa hiyo haiwezekani tumwache mufti. Sasa ujao huu tujazane hapa, alafu hapo Korogwe tusionekane kweli? Haiwezekani, lazima twende. Na mwenyewe Mheshimiwa Mufti kesha ichukua madrasa moja Nuri, itakwenda Korogwe. Wale Nuri wale na ambao mtawasikia baada ya kimaliza mufti kuongea, mtawasikia Nuri, lazima watakwenda Korogwe. Sasa mambo yakiwa hivyo, lazima na sisi sote tuwe na ari ya moyo wa kwenda wapi? Korogwe, tukashirikiane, tukamuunge mkono mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Na alhamdulillah mufti tunaye, mufti tunaye. Mufti, mimi nakupongeza sana kwa kitabu kile, na nasikitishwa sana kwamba mpaka sasa hivi hatusomeshi Riyadhu Salihin misikitini, ingawa mimi nasomesha asubuhi, lakini watu wawili watatu haitoshi.
Karibu Mheshimiwa Mufti.